Tuelekee mahakamani ambapo Joseph Irungu maarufu Jowie atasalia rumande huku mpenziwe Jacque Maribe akiwa huru baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 taslimu.
Wawili hao ni washukiwa wa mauaji ya Monica Kimani, na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Seth Olale ni kwamba kesi hiyo sasa imepangiwa kusikizwa Juni mwaka ujao.
Katika uamuzi wake uliochukua takriban saa nusu saa, Jaji James Wakiaga alisema kwamba ameridhika na sababu zilizotolewa na upande wa mashtaka za kumzuia zaidi mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya Monica Kimani.
A witness could become genuinely apprehensive about giving evidence against a person who had access to gun and who was moving around freely, quote and unquote. That picture emerges of the accused person. So if he's left at large, he might be able to create fear amongst the witnesses.
Aidha, Jaji Wakiaga alisema kwamba ni vyema mshukiwa Jowie asalie rumande kwa sababu ya usalama wake, kwani tayari alishajaribu kujitoa uhai akiwa huru kulingana na taarifa dhidi yake kutoka kwa upande wa mashtaka.
Find favor in the prosecution submission that is a man in need of close supervision, and that supervision can only be achieved under protective custody, where effective policing is possible.
Hata hivyo, upande wa mashtaka umeamriwa uhakikishe kwamba mshukiwa anapata matibabu ya jeraha la risasi. Wakati huo huo, mpenziwe Jowie, Jacque Maribe, ambaye ni mshukiwa wa pili wa kesi hiyo, ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 taslimu. Hata hivyo, mwanahabari huyu amezuiliwa kusoma habari katika runinga na vilevile kuzungumzia kesi hiyo kupitia mahojiano yoyote katika vyombo vya habari. Aidha, Maribe ametakiwa andamane na maafisa wa upelelezi na wakili wake wakati atakaporejea kwake katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi kabla ya kukabidhiwa nyumba hiyo rasmi. Hata hivyo, upande wa mashtaka umedinda kuwasilisha bidhaa za kibinafsi za washukiwa zikiwemo simu na gari la Maribe, kwani zingali zinatumika kwa uchunguzi. Aidha, mawakili wa washukiwa wanataka upande wa mashtaka kuwasilisha taarifa kamili kutoka kwa mashahidi pamoja na matokeo ya uchunguzi wa maabara dhidi ya washukiwa. Hajabainika iwapo wakili wa Joseph Irungu atakata rufaa kulingana na uamuzi wa Jaji James Wakiaga. Hata hivyo, Joseph Irungu atatakiwa kuwa mahakamani wakati kesi hii itakapoendelea tarehe 27 mwezi ujao. Seth Olale, NTV, Mahakama ya Milimani.